Ndani ya Upentekoste kuna hasira nyingi baina yetu, kuna chuki nyingi baina yetu. Yako madhehebu yanamnyoshea mkono, yule alifanya hivi, yule alitoka alifanya hivi, yule alitoka alifanya hivi, yule alitoka alifanya hivi. Mtu mmoja alisema madhehebu mengi yanatija mbele za Bwana positively, lakini negatively kugawanyika kwa madhehebu kunaonyesha jinsi tusivyopendana, kunaonyesha chuki tulionayo baina moja na mwingine. So it's negative and positive at the same time. Mungu aliponipa hili neno nilikasema Mungu nihubiri mimi hili. Ndio maana nimeanza kwanza kwa kutubu mimi mwenyewe. Ulitokaje kwenye dhehebu lako wewe? Umetengeneza na baba yako? Jamani, amina. Kitanda hakizai haramu, lakini tengeneza. Kuna upweke mkubwa baina yetu, maana upo kule, huna mlezi, huna mtu wa kukufuatilia, huna mtu wa kumwombea, yakikupata hakuna pa kwenda, maana mliachana vibaya. Jamani, amina. Hamna mahali pa kuomba ushauri. Kuna hasira baina yetu, kuna vinyongo baina yetu. Lazima tuambiane ukweli, na kama tunataka uamsho lazima tutengeneze jambo hili. Jamani, amina. Paulo anasema kwa Wakolosai, muwe na moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, upendo, amani ya Kristo itawale. Muwe na watu wa kushukuru mmoja na mwingine, kufundishana, kuonyana, kumwimbia Bwana. Tufanye yote kwa jina la Bwana, kwa neno na tendo, kwa jina la Bwana. Biblia inasema hata kama una sababu ya kumlaumu mwenzako, na hapa niseme na ninyi madhehebu ya zamani, maana tuna tabia ya kujihesabia haki. Hata kama una sababu ya kumlaumu mwenzako, kama Kristo alivyokusamehe wewe, na wewe samehe, na wewe achilia. Nasema achilia. Wapentekoste wenzangu, achilia. Makanisa ya zamani, achilia. Nasema achilia. Roho ya chuki, roho ya uadui, roho ya ugomvi inatunyima uamsho, inatunyima kutembelewa na Bwana. Na ninyi watoto wetu mliozaliwa, watoto mliozaliwa kutoka kwenye haya makanisa ya zamani, nasema katika jina la Bwana, hata kama ilikuwa out of necessity, hata kama ilikuwa out of maturity, lakini wewe wajua yalivyokuwa, yalivyotokea, yalivyotendeka. Nenda kwa baba yako na mama yako aliyekuzaa katika imani, katengeneze kwa jina la Bwana. Jamani, amina. Tuvunje huu ukuta wa uadui na ugomvi na matukano, kutafunana na kulana baina yetu. Tufungue milango, mvua za uamsho zinyeshe.